Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu Mkuu, Kaimu wa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Misungwi, ndugu wajumbe wa idara mbalimbali za serikali, watumishi mbalimbali wa serikali, watumishi wa chuo, wakufunzi pamoja na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Kwa upendo mkubwa sana nimshukuru Mwenyezi Mungu aliotuweka hapa hai mpaka dakika hii, kwa sababu ni upendo wake na neema zake sisi kukutana hapa, kwa sababu hatukutegemea na ni jambo ambalo hatukuomba. Wapo wengi wanatamani kuwa hapa na hawakuwa hapa. Makofi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi kwa niaba ya wanafunzi na serikali kiujumla, nina furaha kubwa sana kushuhudia ujio wako, maana wengi tumekuwa tukishuhudia kukuona kwenye TV. Kwa kukuona live pia ni fursa na tuitumie jamani, au sio? Nimependa maongezi yako, maono yako na matamanio yako katika chuo chetu, na binafsi naweza nikasema kwa niaba ya wanafunzi tunajiona mbali kwa miaka ijayo, hata sisi tunaomaliza, ipo siku tutakuwa proud kwa kusoma hapa. Nakushukuru sana. Ni mwezi mmoja sasa tangu wizara imeanzishwa, lakini tayari tumemuona hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na tumpigie makofi. Kitu cha pekee ambacho tungependa tukione sisi, kwa sababu umeona mazuri mengi sana kwenye chuo chetu, lakini itakuwa haina maana kuiona hayo mazuri kama hatujawashukuru wakufunzi wetu wanaotusaidia yote kuwakamilisha. Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho naweza nikakiomba kwa haraka haraka, kwa sababu wewe upo karibu na viongozi watatu wa juu, lakini pia wewe ndio umeshikilia mpini makali tunayo sisi, tunakuomba wale walimu hapa, kuna walimu ambao wameajiriwa na serikali, lakini walimu wakufunzi ambao ni wa part time, tunakuomba uangalie katika upande wa pili, kama ikiwezekana waingizwe kwenye mfumo moja kwa moja, kwa sababu unaposema chuo chetu, nimesikia naibu katibu mkuu amesema tunasifika kwa majengo bora, ni pamoja na msaada wao katika kutufundisha sisi. Kwa hiyo ule ubora wanaotufundisha sisi tusiwapoteze, wapiganie wawepo hapa. Kitu kingine tunaomba usaidie, ufanye kazi kwa karibu sana na kwa msaada wa pekee na uongozi wa chuo hiki, kwa sababu ni uongozi ambao una maono, una vision, una ambition, unatamani ufike mbali. Kwa hiyo yale watakaokuwa nakuletea wanaleta katika wizara yako, tunakuomba uwasaidie atimizwe kwa haraka, kwa sababu na wao kuna sehemu wanaweza kukwama, na uwashike mkono wafikishe sehemu ili zile ideas zisipotee. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki chuo kina wanafunzi ambao hawapo katika bodi ya mikopo. Kwa hiyo wanasoma, kuna wanafunzi wanasemaga ni tabaka teule, yani ni nguvu ya mzazi anachokipata anakupigania mpaka unafika. Kwa hiyo Mheshimiwa, wanafunzi hawa 425 na wengine watakaokuja, kwa sababu nchi yetu bado inajengwa, hawajakushinda kuamudu katika kuwatafutia fursa mbalimbali. Tunakuomba hawa wanafunzi pindi wanapomaliza, hata kama hamna ajira rasmi za moja kwa moja, basi tutafute namna ambayo tunaweza tukawatouch katika department mbalimbali. Huu mwaka semester ya pili tunatarajia wanafunzi zaidi ya 171 wanaenda kuhitimu. Wanatoka katika wilaya mbalimbali na vijiji mbalimbali. Sidhani kama haiwezekani kama wale wanafunzi tukiwashika mikono tukawatouch katika idara mbalimbali za ujenzi, ili iweze kuwa motivation kwa wale wazazi wanaowasomesha kwa shida, iweze kuwasaidia wao wasikae mtaani, majumbani na kuwa tegemezi. Kwa leo ni hayo na tutazidi kushare mengi. Nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa majina naitwa Gracious Marcoli, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi. Asante.